Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli imeweka vipaumbele vya kuhakikisha kuwa nchi yetu inafikia uchumi wakati kupitia viwanda ifikapo mwaka 2025, ambapo mojawapo ya vipaumbele vyake ni kutoa fursa kwa kila Mtanzania kupata elimu msingi iliyo bora bila ada. Mpango huu utasaidia sana katika kuinua kiwango cha walioelimika na kwa njia hiyo kutoa mchango mkubwa katika kuhakikisha maendeleo ya nchi yetu kwa haraka zaidi. Sambamba na hili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Canada kwa kuona umuhimu wa kufanya ushirikiano kwenye eneo la elimu, hususan elimu ya ualimu. Lakini shukrani hizi ziambatane na uelewa kuwa elimu ya ualimu ndio kitovu cha elimu nchini na elimu ndio msingi wa maendeleo. Nipongeze sana serikali kwa dhati kwa kupanga safu nzuri ya kusimamia utekelezaji ulio na ufanisi kwa shughuli za mradi wa TESP kama ambao unaweza kutambulishwa hapa. Lakini kwa namna ya pekee tena nazidi kupongeza Wizara ya Elimu, naibu katibu mkuu yuko hapa, wizara yenyewe, lakini vile vile na naibu katibu mkuu mwenyewe. Kila mara dada yangu tunawasiliana, tunashirikishana. Kwangu yeye ni catalyst na mimi ni mtekelezaji. Pale huwa ninasema nafasi imepata mtu, sio mtu kapata nafasi. Sote ni shahidi wa matokeo yanayoendelea kuonekana kutokana na utekelezaji wa mradi wa TESP, na taarifa iliyotolewa mbele yetu imeonyesha mafanikio makubwa. Nikisema kwa uchache, watendaji hasa wakufunzi na walimu wa shule za sekondari na msingi wamepata ujuzi endelevu katika masomo ya sayansi, tehama, elimu ya walimu, elimu ya awali, Kiswahili, hisabati, English, historia, jiografia na elimu maalum. Ujuzi waliojengewa wakufunzi na walimu katika kufundisha masomo yao umewaongezea hamasa ya kufundisha, kujiamini wenyewe pamoja na matumizi ya mbinu bora za kufundishia na kujifunzia. Matokeo yake ni ubora wa elimu pamoja na kuinua kiwango cha ufaulu katika elimu ya msingi. Pili, ndugu zangu, limetajwa swala la ununuzi na usambazaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia ikiwemo kemikali, vitabu, vifaa vya tehama. Huu umewezesha kuimarisha taaluma katika vyuo vya ualimu. Kwa sasa mafunzo ya ualimu yanafanyika vizuri kwa wanachuo kufanya majaribio, kujisomea kupitia maudhui ya kutosha na kwa njia ya kisasa kupitia tehama na mawasiliano ya aina mbalimbali ya kielektroniki, na kuwapa wanachuo fursa ya kuwasiliana na wakufunzi wao hata wakiwa nje ya darasa. Kwa njia hii, matarajio yetu sote kwamba walimu wanaoandaliwa watakuwa na ubora unaotarajiwa.
Kutana hapa Arusha kwa kikao cha tafakari, tuangalie mpaka sasa hivi utekelezaji wa mradi huu wa kuboresha elimu ya ualimu hapa Tanzania umefikia katika ngazi gani? Je, kuna changamoto gani ambazo zimekuwepo, lakini hasa katika upande wa walaji. Manake sisi wizara tunaratibu, lakini utekelezaji unafanyika katika vyuo vyetu vya ualimu zaidi. Kwa hiyo tumewaitisha wakuu wetu wa vyuo ambao ndio watumiaji au walaji wa hii program pamoja na wataaluma wao wanaosimamia taaluma katika hivi vyuo vyetu 35. Sababu kubwa ni kwamba huu mradi umejikita zaidi katika kuboresha taaluma. Kwa hiyo wana miradi miwili, ulitangulia wa kuboresha mazingira ya miundombinu ulikuwa unaitwa UTC, ambao sasa hivi unaelekea ukingoni, ndio umesababisha maboresho ya vyuo vya ualimu kimajengo na kila kitu. Lakini sasa hivi TESP Imekuja katika kuboresha taaluma. Kwa hiyo katika taaluma utakuta zaidi ilikuwa imeweka tutajenga, tutakarabati maktaba, tutajenga maktaba, tutaziequip maktaba, kuziwekea kompyuta, kuziwekea vitabu na vitu vya namna hiyo. Lakini ili kuhakikisha vile vile ufundishaji unapata thamani, katika mradi huu unatoa vile vile hela za uendeshaji za kufacilitate taaluma. Kwa hiyo kwa kila mwanafunzi kuna bajeti yake imewekwa ambazo zinapelekwa kule vyuoni ili chuo kiweze kujiendesha katika kununua vifaa vya ziada ambavyo vile viko nje ya zile ratiba ambazo zinanunuliwa na wizara. Lakini kuna katika kwenda kuboresha taaluma, kuna vyuo vilikutwa haviwezekani kabisa. Nadhani mnafahamu katika historia yetu taasisi nyingi za elimu zilikuwa ni zile zilizotaifishwa. Sasa kuna chuo cha ualimu Kabanga chenyewe kimekuwa condemned, ni kwamba hakiwezekani, ni cha kupigwa chini. Lakini kama tunavyofahamu pale eneo vile vile hakuna kwa sababu ni kanisani. Tunashukuru sana serikali, tumeweza kupata ya mkoa wa Kigoma, tumepata eneo mahali pengine, na sasa hivi kile chuo kipo katika hatua nzuri. Wenzetu wa TESP wakasema katika kuboresha ujifunzaji na taaluma pale Kabanga ilikuwa inahitaji kujenga miundombinu mipya. Kwa hiyo kuna chuo kikuu, kuna chuo cha ualimu kikubwa sana kinachojengwa pale ambacho kinakwenda na staili za kisasa ambacho kitahakikisha kwamba elimu yetu ya Tanzania kwa kweli inaongeza thamani. Kwa pale Kabanga palikuwa pagumu sana, lakini kwa hapa kinapojengwa katika mazingira mapya, eneo ni kubwa, lakini vile vile miundombinu ni ya kisasa zaidi ukilinganisha na vyuo vingine.
Nchi yoyote ile makini inayotaka kuwa na maendeleo ya haraka na endelevu inaanza kwa kulenga elimu. Na unaposema nalenga elimu, lazima pia uwe makini unalenga kuanzia wapi. Nchi makini inaanza na mafunzo ya ualimu. Maana utafiti umeonyesha kwamba hata kama mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji ni duni, hata kama vifaa vya kufundishia na kujifunzia ni duni, maabara ni duni, maktaba ni duni, vifaa vya michezo ni duni, lakini una walimu ambao wameandaliwa kwa ubora unaostahili na wana moyo wa kufanya kazi bila kushurutishwa, unaweza kutoka na matokeo bora kabisa. Kwa hiyo serikali yetu ya awamu ya tano ilipoamua kulenga mafunzo ya ualimu imegonga mahali sahihi. Ndio maana tunasema kupitia mradi huu wa TESP tumeleta mapinduzi makubwa katika mafunzo ya ualimu, kimtaala, kivifaa vya kufundishia na kujifunzia, kimazingira, kimaktaba, kimaabara, kitehama na kimazingira kwa ujumla, kiuongozi wa vyuo vyetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutatoka na walimu bora walioandaliwa tayari kwa kuharakisha maendeleo ya taifa letu na maendeleo yatakuwa endelevu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano katika hilo inastahili pongezi.